Angel Gabriel, Angel Michael, ambao pia wakitoka pale ni serious assignment. Lakini kuna wale wengine ambao wanatokea, lakini kwa hao wote kuna mmoja anaitwa the angel of the Lord ama the angel of his presence ama na huyo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Na huyu malaika ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe ndio huyu tunaelezewa hapa, ambaye anatokea Manoa, ambaye anatokea bibi ya Manoa, ambaye anatokea katikati ya chaos, katikati ya mateka ya miaka mingi, kwa sababu kuna agenda ambayo ni kuu ambayo anataka kubadilisha. Yesu mwenyewe akaja. Acha nikwambie jambo, Bwana hatapumzika, anakujali sana. Itabidi ajilete mwenyewe, atatue hali yako. Si jambo gumu Yesu kutatua mambo yako, hata kama itabidi akuje mwenyewe, ahesabu gharama. Sema amen. Alitembea akampata yule bwana ambaye alikuwa kwa ile mbirika na akabadilisha mambo yake, ambaye alikuwa amekaa pale 38 years. Sikia, 38 years na 40 zinataka kukaribiana. Hawa watu wamekaa utumwa 40 years, lakini Bwana akamjilia mama mmoja ili abadilishe sikia, hii agenda yote ya kumtembelea huyu ni ili abadilishe the captivity, ili abadilishe utumwa wa hawa watu wote. Kwa hivyo Yesu akamjilia akamwambia, ninaondoa aibu yako, ninakubadilisha na kupa majira mapya, na kupitia kwako hawa watu wote watapata mkombozi. Hawa watu ambao wamekaa kwa mateka kwa miaka 40, mambo yao yatabadilika. Nasema kwamba kile Bwana ambacho atakutendea haihusiani na wewe, bali inahusiana na mataifa na watu wengine wa benefit. Kwa hivyo akamwambia, nitakupa kijana na atakuwa ni Mnazareti. Na baada ya huyu malaika kupokea sadaka ya kuteketezwa na anapaa. Unasema uelewi ni nini pasa anasema. Manoa akamuuliza jina ni nani? Malaika akamwambia, kwa nini unauliza jina langu? Seeing it is wonderful. Sasa hii wonderful si vocal, si nini, si naona. Unataka uangalie okay, kuna kitu anasema number 1, anaelezea mara mbili. Verse 13 anasema, Manoah arose and followed his wife, and when he came to his man, he said to him, are you the man who spoke to my wife? And he said, I am. Number 1, I am ni Mungu, ni jina la Mungu. Amen. Taka ukwe Bible student, usiwe unasoma tu. Wakati anasema I am na inawekwa, anajibu zaidi kwamba ni Mungu, anajionyesha, anasema yeye ni Mungu. Number 2, wakati anasema why ask my name, sing it is wonderful, anaenda specific kwamba yeye ni Yesu Kristo ambaye ako described in Isaiah chapter 9 verse 6 kwamba his name shall be called wonderful. Number 1, Counselor, Mighty God, the Prince of Everlasting Father, the Prince of Peace. Hiyo ndio jina la Bwana. Si majina, ni jina moja. Sema amen. Sasa nikufundishe kitu hapa. Jina, hata mimi si mwalimu wa grammar, lakini nafikiri usiseme my name sir, you have only one name. Kwa hivyo hata ukienda mahali ukisema my name is, na useme hata kama unasema majina matano, hayo yote ni one name ambayo ni yako. Sema amen. Kwa hivyo huyu Yesu tunaambiwa his name shall be called, not his names, si majina, ni jina moja. Wonderful, Counselor, Mighty God. Hayo yote ni jina moja, Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu anajiintroduce na ya kwanza ambayo ni wonderful, ile ambayo ni ya juu kabisa, maajabu ama waajabu. Andiko nasema ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Kwa hivyo wonderful counselor. Kwa hivyo naye hapa anajiita wa ajabu ama ajabu. Kwa hivyo kila mara huyu malaika wakati amejieleza ni nani na amepokea sadaka ameenda, ni Yesu Kristo.
ambaye ametembelea Manoa. Ndio nasema hakuna, hiyo inakwambia nini? Sikia mpendwa, hakuna jambo ambalo ukimwomba Bwana aweze akakufikia. Mungu ana uwezo kukufikia kutoka mahali, itamgharimu chochote. Hata Yesu hayuko, hawezi, yani usimuone Mungu ambaye unaomba ako mbinguni na uko mbali sana aweze akakufikia. Yesu anaweza akakufikia na akabadilisha mambo yako, ahesabu gharama. Kwa hivyo ukitokea mbele za Bwana, kuwa na hiyo imani kwamba Mungu ambaye unamuomba ni Mungu mwaminifu na Mungu ambaye anasikia maombi yako na kuyatenda. Nataka niseme jambo hapo kwamba huyu mtu ambaye kuzaliwa kwake kumeletwa na Kristo mwenyewe, huyu mtu ambaye kuzaliwa kwake kumetangazwa na Yesu Kristo mwenyewe, huyu Bwana ambaye kila kitu Yesu mwenyewe amehusika. Maandiko inasema alipozaliwa he was mighty, alikuwa mkuu, alitenda mambo makuu, but the ending is sad. The ending of that story is very sad. Kwamba yule ambaye ameletewa information na malaika wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, yule ambaye kuzaliwa kwake kumetangazwa kwa njia ambayo ni ya ukuu na amezaliwa kwa miujiza, jinsi anavyomalizia maisha yake inaleta kilio. Anamalizia nje ya neema, anamalizia kwa kuhuzunisha, anamalizia kwa kuwa mtu wa kusiaga. Huyu ni Samson, yule ambaye alikuwa ni judge, ambaye ni kama mfalme, anaongea taifa inasikia, anaongea la bazoka la. Nakumbuka Nebukadneza, acha tumwache huyo kwanza. Yule ambaye alikuwa ni judge, mtetezi wa wote, baada ya kuanguka kutoka kwa neema. Na mtu akianguka wakati mwingine huwa haoni, anaangalia mambo, anapuuza vitu vidogo, red flag anapuuza kitu kidogo, anaanza kuacha. Hata hiyo ibada si lazima niende focus, nimekuwa morning glory, nimekuwa morning glory, sitaenda morning glory sababu nitaenda kesha. Inaanza hivyo, sitaenda hii sababu ya hii, lakini nakuombea Bwana atakusaidia, utakaa ukiwa thabiti. Nimetoa fungu la 10, sitatoa sadaka. Kuwa mwaminifu mbele za Bwana na uone uaminifu wa Bwana njia zote, ili ukitoa zote unajua na ufahamu kwamba kile ninapokea Bwana, mimi hata kama inaonekana nzito, nisaidie nikuwe mwaminifu. Inakuwa ni maombi yako. Kwa hivyo huyu Bwana ambaye ni Samson anamalizia maisha yake. Yule ambaye alikuwa anapigania taifa nzima, mwishowe anatekwa nyara sababu ameanguka kutoka kwa neema. Yule ambaye alikuwa hawezi akazuilika na malango yoyote, anayabeba, anapita nayo na anaenda anayaweka kwa mlima, ili yeyote ambaye atayaona ikuwe funzo kwake na kwa wengine ambao watakuwa na nia ya kutaka kumzuia, kwamba yeye is unstoppable. Lakini baada ya kutoka kwa neema anakuwa mtu ambaye, sikia, anatobolewa macho kitu ya kwanza. Kwa sababu gani? Adui anajua akikufanya uko blind. Na hivyo ndivyo mbinu moja shetani anatumia. Anafanya wapendwa wawe kipofu hawaoni. Wawe kuna mambo ambayo wanafaa kuona lakini hawawezi wakayaona. Weakness ambayo unafaa uone. Nilikwambia kuona ni baraka. Kuna mtu ambaye tutaona kitu hapa, kwa mfano napenda kupeana. Ameona carpet ni chafu watu 10, lakini mmoja tu ndiye atajitolea aje kusafisha, lakini wameona watu 10, sababu tuko na macho na hatuoni. Utaona kitu hii inahitaji kuwa fixed, lakini watu wataiacha hapo. Why? Unajua hapa kwa hii nyumba yetu sasa hatuna mtu wa kufanya usafi. Utaona nini? Carpet hata huko ni chafu, Kwaya wameimba na wameacha hivyo. Hawataki kujua kesho wanataka ikuwe safi. Na pengine wameona lakini hawajaona. Sema amen. Na kuombea Bwana atakupa macho ya kuona. Kwa maana kuona ni baraka. Na ukiona utaona na ufunge macho, utaona na yuhaki. Sababu hiyo itakuletea baraka kubwa. Sikia, kuna mahali enda nikahubiri na kihubiri ile podium ilikuwa nafikiri mwanzo huu mwaka. Kama last year late, I don't know. Sikuelewa hata siku nilitokea hivi nikisimama hivi ikaanguka. Shukuru Bwana. Ikavunjika vunjika. Na mimi niliposimama nikahubiri kana kwamba hakuna kitu imetendeka. Na baadaye nikienda dada mmoja bado tulikuwa kwa hiyo occasion akaona kitu na akasema, akaniambia tufanyeje. Nikafurahia kwa maana wengi waliona lakini mmoja alikuwa na macho ya kuona. Na kupitia kwake Bwana akatusaidia tukanunua a new podium. Sema amen. Wengi waliona lakini si kila mtu ako na macho ya kuona. Na ni mlango wa baraka ya ajabu. Kwa hivyo mambo mengine Mungu anayaleta inakuwa ni mlango wa kutubariki. Lakini jinsi ule mlango unavyotokea wakati mwingine haufanani kama ni mlango wa baraka. Unafanana na ni kana kwamba ni need, lakini ukikutana na hiyo need inakuletea baraka ya ajabu. Amen. So huyu ambaye ni Bwana ambaye anaitwa Samson, ambaye alikuwa ni judge, ambaye ako highly ranked before the Lord, na mbele ya watu wameheshimika, sababu ya kupuuza vitu vidogo vidogo, akawa ametoka kwa neema, na adui akamtoboa toboa macho, akawa hawezi akaona, na akaanza kumfanyisha kazi ambayo si standard yake. Kila mara shetani akikuwahi ukitoka kwa neema, ile kazi anakufanyisha, anaanza kukufanyisha kazi ambayo si ya level yako. Anaanza kukufanyisha kazi ambayo hata huwezi ukatamani, lakini akawa anafanya and he can do nothing about it. Ninakuombea kwamba kama kuna kitu ambacho unafanya na utamani, hiyo nira ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo, na Bwana akakuweka mahali pasawa. Bwana akapee macho yako a light, a flood of light. Your eyes of understanding may be enlightened. Ikawa enlightened majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Solomon, Samson akafanyishwa kazi ambayo sio standard yake, na mwishowe akafa kifo ambacho niko inasema alimuomba Bwana ombi moja, akamwambia God, Lord, just once more, mwambia mara moja tena, ili nijilipizie macho yangu mawili kwa hao Wafilisti. Na tunajua akasema anakubali akufe na wenye dhambi, na kuombea kwamba Bwana atakusaidia. Hautakufa na wenye dhambi, hautahukumiwa pamoja na wale ambao ni wenye dhambi, kwamba kile ambacho kinahangaisha wale ambao hawamjui Mungu hakitakuwa cha kukuhangaisha. You shall not be unequally yoked together with non-believers. Sema amen. Kuna mambo huwa yanatokea yanataka kutuweka mahali pamoja sisi wote, yanataka kutuweka kwa one basket, lakini itakuwa hivyo. Wewe utakuwa tofauti, kwa maana unambeba Bwana na unatembea katika neema. Sema amen. Omba huu mwezi wa 6 na kuendelea, neema ya Bwana ya ajabu itakuwa juu yako na mambo makuu yatabadilika. Simama kwa miguu yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikakae kwa neema, nikasimame kikamilifu, kwamba nitamalizia vizuri kwa kila hali. Bwana, neema yako ikawe juu ya maisha yangu. Kwa hii safari unipe nguvu, unipe uwezo wa kutembea nikiwa mkamilifu mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Bwana, haya majira, huu mwezi wa 6 na kuendelea, Yakawa majira yangu Bwana ya kuona mabadiliko kwa maisha yangu, yakawa majira yangu ya kuona ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako na mkono wako ziwe juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Inua mikono yako, inua sauti yako dakika moja, umwambie Bwana, utabirie haya majira kwamba yatakuwa majira yako ya kuinuliwa na Bwana, kwamba yakawa majira yako ya kuona Bwana akikutendea, yakawa majira yako ya Bwana kubadilisha mambo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Father, we give you glory. Father, we give you honor. We praise you, Master. You can do all things and nothing that is possible with you. Naomba ukabadilishe Bwana hatima ya watu wako, wabariki na uinue wale ambao Bwana wapatikana ibada. Acha majira mapya yakaonekana kwa maisha yao na kutukuza na kuheshimu. Naomba kwamba hakuna Bwana ambaye atamalizia vibaya, watakaa kwa neema hadi mwisho wa dahari, watainuliwa na Bwana kutoka upeo na mwingine. Hakuna ambaye Bwana atarudi nyuma, bali watapokea kuinuliwa na wewe. Asante kwa kuwa mwaminifu na kushukuru na kuhimidi na kuinua wewe uketie juu sana. Pengine uko pale na hujaokoka ama umerudi nyuma, taka nikupee nafasi, tuomba na wewe, naye Bwana ataonekana kwa maisha yako. Kwa pale unajua Bwana akija sahihi hauwezi ukafika mbinguni. Taka tuombe na wewe na Bwana atakutendea. Kama utainua mkono wako, nasema mimi nahitaji msaada wa Bwana. Sihitaji kutayarika, nahitaji kuwa mfanyikazi ambaye hawezi akaibika. Sisi wote tumeokoka, tuko sawa, njia zetu ziko sawa na Bwana. Bwana atubariki sana. Inua mikono yako. Baba, asante. Kama kuna mgonjwa anatangaza uponyaji, I command every sickness to die. I break every yoke of bondage. I declare liberty to the captives. I declare deliverance in the mighty name of Jesus Christ. My Father, my God, hata kama ako nyumbani, hata yule ambaye anasimama kwa niaba ya mwingine, na nena neno la uponyaji, na nena uhuru wa Bwana, na nena mabadiliko ya maisha kwa jina la Yesu Kristo. I break every yoke of bondage, every yoke of poverty and lack, I break it. Na ninatangaza majira mapya, natangaza majira mapya Bwana ya kuondolewa aibu kwa jina la Yesu Kristo. Omba na kuamini, na mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Tunaweza tukaketi, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unatoa na M-Pesa 99 1070 ni PayBill 99 1070, alafu account 2A Nyali West. Lipa na M-Pesa, PayBill, business number 99 1070, account 2A Nyali West. Amen. Tena amount